Pointi 6 kwao mwaka huu.
Hicho kitu kinakuumiza sana mzee Msumi.
Kwa hiyo basi hizi pointi 2 tunasema hizi tupate ubingwa. Tena ile ubingwa tulopata pointi 2 zimekuwa kwa jamaa. Lakini kubwa naomba wana Yanga tu leo kidogo mahudhurio yameridhisha. Waje kwa wingi viwanjani kushangilia timu yao. Tuwe tayari kujitolea popote inapocheza Yanga, tunapokuwepo uwanjani kwa wingi, hata vijana wanajisikia faraja na wanajituma zaidi, hatimaye tunapata kile tunachokihitaji.
Ule mjadala wa kufananishwa kwa Okello na Chama na hiki ambacho Okello anakifanya, ina maana kwamba inakwenda kuwekwa sawa sasa. Okello anaenda kuonyesha
Tofauti tofauti. Hata mimi na wewe tunafanana maumbile, umri tofauti.
Ndio.
Mimi na miaka 75 sasa. Sidhani hata kama 50 ushafika. Ni vitu tofauti. Chama kwa na wakati wake, Okello na wakati wake. Okello anatoka Uganda na kuja hapa kapiga bao 20. Sawa. Vipers bingwa na medali yake umemwekea. Kwa muda mchache hesabu mtahesabu nyingi goli ngapi kafunga, katoa pasi ngapi, hilo jukumu lenu wachambuzi kuchambua.
Huu ugumu wa mechi ambao mnakutana nao mzee Msumi ndio hiko ambacho wanakisema kuna watu wanacheza mechi zenu.
Ugumu wa mechi kwa sababu wewe ukiwa beki wa timu pinzani, ukimzuia forward wa Yanga umetangaza jina. Inawezekana timu zingine zikakuona. Ukiwa forward ukifunga Yanga umetangaza jina, kuna timu zingine watakuchukua, utaona kwamba sasa wewe umekomaa. Ndio hicho tu. Haya kawaida katika mchezo wa mpira.
Sio kwamba kuna watu kama ulivyosema wanacheza mechi zenu.
Hakuna, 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 hakuna.
Na nyie kwa upande wenu vipi mechi za wenzenu?
Hakuna, hakuna. Sisi ndio maana nasema kitu kimoja. Wewe yanayotokea sio umetukuta. Wewe unasikia huko umechoma moto, huko sio umechimba mashimo, huko umefukuzwa uwanja. Uwanja usio ulikimbia huko. Na wakauponda sana. Kule nako umeharibu akafukuzwa tena hapa hapa. Sasa kila mtu acheze mechi zake. Mwisho hesabu itapatikana. Na tuambie na waamuzi wasije kwa maelekezo, watakuwa wanajisumbuka tu. Lakini sema kitu kimoja, wiki hii ligi zimesimama, nitakuwa na jambo langu Jangwani.
Jambo gani hilo mzee Msumi?
Nitakuwa na jambo langu Jangwani. Niliwaambia wana Yanga tuchange tulipe hili deni, lakini tutakaa kitako tuone, je, hii ni sahihi? Hii ndio au sio? Sasa kama kawaida tutakuja kutumbua jipu.
Hilo jipu jingine mnakwenda kulitumbua.
Tutakuja kutumbua jipu.
Labda kwa nini Msumi unataka kufanya jambo lako?
Kusema kwa nini ugomvi, sababu gani? Maana sababu zitakuwa nyingi, sawa? Ndio siku hiyo sasa. Kinachofanyika mnaona. Matukio yote akifanya huyu mpumbavu mwenzo wao, usikii. Simba kuchofanya Kigoma kila mtu anaelewa. Adhabu gani ishatoka. Lakini ingekuwa Yanga ungesikia tu tayari milioni 50 30. Sisi hatuogopi kulipa faini, lakini tuko tayari kusema ukweli na tutasema ukweli sasa. Watanzania na Watanzania watajua, kwa sababu kuna methali moja, ukiona mtoto mdogo anakupiga kibao, jiandae kupigana na mkubwa mwenzio. Sasa tunataka siku hiyo tuje tumseme huyu mkubwa ajificha mgongoni. Kuna shida la karanga utaonekana tu.
Sio kama mmeanza kuingia na ubaridi mzee Msumi.
Hatuna ubaridi, tukwambia sisi. Dereva siku zote akichoka basi iwe basi iwe lori, basi ataogopa abiria watapiga kelele. Lakini lori atampa utingo sogeza. Sasa utingo jana umesogeza, mwenye leseni yake kaka kwenye kiti, safari iendelee.
Shukrani sana.
Shukrani, kazi njema.